Habari yako?
Nzuri sana.
Wewe kama mwananchi wa kawaida, unaweza sema nini juu hizi stori za NYS tafadhali?
Wacha niseme ya kwamba sisi kama vijana tumekasirika sana kuhusu hii skando ya NYS. Wacha niseme kwamba ni pesa nyingi ambazo zimepotea, ambazo zingetumika kujenga mabarabara, kujenga mahospitali, lakini zimeenda kwa mifuko ya watu wachache. Kwa hivyo sisi kama vijana tumekasirika sana sana sana.
Lakini si nyinyi ndio ukianza kufuatiliwa mnaanza kusema wana target wabunge wenyu. Alafu hiyo story inaisha tena, next time mnasikia zimeibiwa tena.
Hilo
Si nyinyi ndio mnasababisha hii maneno yote kwa sababu mna defend hao wabunge wenyewe na hao watu wanaiba. Sasa unaweza sema nini hiyo?
wacha niseme ya kwamba watu wa kulaumiwa ni sisi wananchi, especially wapiga kura. Sisi ndio tunaowachagua wale, na wanapofanya jambo mbaya kama hii ya kuiba pesa za umma, tunasahau na watarudi tena, pia sisi ndio tutawarejesha bunge. Wacha niseme kwamba wananchi ndio mstari wa mbele wa kulaumiwa. Tunafaa tubadilishe, tuchague kiongozi kulingana na sera zake, lakini si kulingana na mali ama na pesa ambazo anatupatia.
Na kwa maoni yako kama mwananchi wa kawaida, unaona hao watafungwa na hiyo mali itachukuliwa?
Wacha niseme ya kwamba tumeona serikali imeshaanza kuonyesha ubabe wa kuwashika, lakini tungeomba kwamba kesi ifuatiliwe na wale ambao walichukua hizo pesa, ya kwanza waweze kurejesha na la pili waweze kufungwa kama wale wa Kenya wengine.
Swali ni hili sasa, wewe mwenyewe kulingana na wewe mwenyewe unaona kuwa hizo maneno umesema itafanyika? Unaona kama mali zao zitachukuliwa? Unaona kama watafungwa?
Wacha tuseme ya kwamba hatujui vizuri, manake tumeona rais amekuwa mkali, amesema wote wastakiwe, lakini wacha tungojee mpaka uchunguzi uishe ili tuone kama wataweza kufungwa.
Okay. Sasa wacha tuone, na tena nitakuja tena next year juu watu wanasema baada hii ya hii mwezi, baada hii scandal ya NYS ya hii mwezi itaendaenda hivi ishe, alafu tena baada ya miaka 2 tutasikia kuna ingine. Ile ingine ikikuja pia nitakuita tu wewe, utaniachia namba zako, nitakupigia simu ukuje nikuhoji kulingana na maoni umepeana.
Haina shida ndugu yangu, asante sana.
Sawa, asante. Okay.